Mshukiwa mkuu wa mauaji ya watoto watatu Eldoret leo amefikishwa mahakamani. Kulingana na uchunguzi kwa sasa, Enoch Onsase anadaiwa kuelewa kilichotokea kuhusu watoto hao baada ya kuwa mtu wa mwisho kuonekana nao kabla ya kuripotiwa kuwa wamepotea.
Enoch Onsase anatolewa kotini na kurejeshwa rumande. Mshukiwa huyo wa mauaji ya watoto watatu alionekana mtulivu, huku wengi waliofika hapa wakidhihirisha hasira zao kufuatia madai ya kuwa alihusika na mauaji ya watoto wa kakake mkubwa. Enoch Onsase alikabiliwa na makosa ya kuwateka nyara watoto hao watatu pindi tu walipotoweka, lakini baada ya wao kupatikana maiti, Onsase sasa anakabiliwa na tuhuma za mauaji.
As you are aware, it is three children who died. From the best of it, it appears it was done by more than one person. That's the reason why we require more time, so that we can see whether we can get information and know whether there were other people involved.
Kiongozi wa mashtaka wa serikali anasema watakamilisha uchunguzi baada ya siku 10.
Because this is a matter of great public interest. Three young children are dead, and we want to know who did it.
Hayo yakijiri, viongozi wa kisiasa wameendelea kuifariji familia ya James Ratemo. Tayari uchunguzi katika mauaji hayo unaendelea, huku maafisa wa usalama hapa wakiomba usaidizi zaidi kutoka maafisa wa nje ili kuweza kuharakisha uchunguzi huu na kuweza kuthibitisha ni nani aliyetenda kitendo hicho cha kinyama cha kuwaua wana hao watatu. Lois Wangoi, NTV, Eldoret.